Tunaenda kwenye neno, watu wa Mungu, popote pale ulipo, fungua Biblia yako. Luka, nitasoma Luka 2:36-38, alafu nitasoma Luka 1 mstari wa 5 pale na kuendelea. Alafu nitasoma Luka 2:25-32. Nitaanza na Luka 2:36-38, alafu nitakuja Luka 2:25-32. Kichwa cha somo letu kinasema unaposubiri majibu ya maombi yako kwa Mungu, usiondoke kwenye wito wako. Unaposubiri majibu ya maombi yako kutoka kwa Mungu, usiondoke kwenye wito wako. Amen. Amen. Unaposubiri majibu ya maombi yako kutoka kwa Mungu, usiondoke kwenye wito wako. Nimerudia mara mbili mbili ili uweze kuelewa nini tunaenda kujifunza. Luka mlango ule wa pili. Luka mlango wa pili mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Huyu ni Ana binti Fanuel, mwanamke ambaye alikuwa ni mjane kwa kipindi cha miaka karibu 80. Ya, maana ninasema naye ni mjane wa miaka 84. Kwa hiyo alikuwa mjane kwa umri wa miaka 84. Neno linatuambia huyu mama hakutoka hekaluni. Alikuwa haondoki hekaluni. Alikuwa akiomba. Alikuwa akiomba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ujio wa Yesu. Haleluya. Ukisoma vitabu vya manabii utagundua kwamba kitabu cha mwisho kuongea kwa habari ya unabii wa kuja kwa Yesu kilikuwa ni kitabu cha Malaki. Malaki, kati ya Malaki na ujio wa Yesu kulikuwa na miaka 400. Lakini nabii mwingine aliongea sana habari za kuja kwa Yesu ni nabii Isaya. Huyu alitabiri ujio wa Yesu miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo langu sio kukuonyesha manabii waliotabiri kwa habari ya ujio wa Yesu. Lengo langu ni kukuonyesha watu ambao Mungu aliweka mzigo ndani yao au aliweka wito ndani yao. Nimekwambia unaposubiri majibu ya maombi yako kutoka kwa Mungu, usiondoke kwenye wito. Nachotaka nikuonyeshe hapa watu ambao Mungu aliweka wito ndani yao. Mmoja wapo ni huyu mama anaitwa Ana binti Fanuel. Alikuwa mjane wa miaka 84. Kwa hiyo kama alikuwa mjane wa miaka 84, ina maana muda aliokaa kwenye ndoa ulikuwa mdogo kuliko muda ule wa ujane. Lakini neno linatuambia aliwekewa wito ndani yake wa kuomba kwa habari ya ujio wa Yesu. Ni mama ambaye neno naweza nikasema aliweza kusoma katika ulimwengu wa roho nyakati, akajua majira yamekaribia huyu Yesu kuzaliwa, akakaa kwenye position kwa miaka 84 anaombea jambo moja tu. Hilo jambo ni nini? Ujio wa Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Halo. Kuna mtu hapo ananiangalia anasema, mimi kweli miaka 84 naombea jambo moja? Wito. Sasa tusikae sana hapo. Hebu tusome Luka mlango ule wa kwanza mstari wa 5. Taenda mpaka pale nitaposikia kuachia hapo. Luka 1 mstari ule wa 5. Neno linasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi wa Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwakatilia waasi akili zao, kuatilia waasi akili za wenye haki na kumwelekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupa habari njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu waliokuwa wakimgojea Zakaria wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuashiria, akakaa bubu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niongelee kidogo kwa habari ya huyu mtumishi wa Mungu Zekaria kuhusiana na kichwa cha somo au na somo tulilonalo. Nimesoma habari ya Zekaria. Zekaria alikuwa ni kuhani, na ni kuhani ambaye alitumika katika kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha karibu sana na ujio wa Bwana Yesu. Ni kuhani ambaye alikuwa ni mwaminifu. Nimekusomea hapo juu, anasema yeye na mkewe Elizabeth walikuwa ni watu wenye haki mbele za Bwana. Kwa hiyo kama walikuwa ni watu wenye haki mbele za Bwana, walikuwa ni watu wenye roho ya kumcha Mungu. Neno linatuonyesha kwamba mwaka kwa mwaka, usiku kwa siku, Zekaria alikuwa anapanda hekaluni patakatifu pa patakatifu kwenda kufanya ibada. Zekaria alikuwa ni kuhani, na kwa maelezo yanayoonekana hapa kwa wale wasomaji wa Biblia mtagundua kwamba katika mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati, Mungu alilichagua kabila la Lawi kuwa watumishi wake. Alitoa makuhani katika kabila la Lawi. Na hapa tunaona huyu Zekaria alikuwa amefall kwenye hilo kabila. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wake neno linatuambia alikuwa mtu wa uzao wa Haruni. Kwa hiyo ni kabila la Lawi wote. Neno linatuambia kwamba hawa ndugu walikuwa ni watu wenye haki. Sasa kwenye ukuhani tuna kuhani ambaye alikuwa anapewa kazi ya kuhani ni kufanya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Na anafanya nini? Kwa kuwaombea na kusikia kutoka kwa Mungu na kupeleka kwa wanadamu. Kasome kitabu cha Mambo ya Walawi vizuri, utapata hizo taratibu za kikuhani sana. Sasa ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati, utagundua kwamba ile hema ya kukutania ilikuwa imegawanywa maeneo matatu. Kulikuwa na malango yale ya nje, afu kulikuwa na ua wa katikati ambako watu walikuwa ndo kule nje walikuwa wanatengeneza sadaka zile, wanazitokosa, wanafanya nini kabla ya kwenda kufanya ibada. Hapa katikati hapa walikuwa ni watu wanaingia, Wanaanza ibada, lakini kule patakatifu pa patakatifu ambapo neno baadaye linatuambia Yesu alipokaribia kukata roho alisema imekwisha. Afu wanasema pazia la hekalu likapasuka. Ina maana kuingia patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake, anaenda kufanya ibada. Ukisoma kitabu cha Waebrania anakuonyesha kwamba yule kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na kwa sababu ya utakatifu uliokuwa pale patakatifu pa patakatifu. Sina muda wa kufundisha hilo somo, lakini nataka nikwambie tu kwa kifupi kwa habari ya huyu Zekaria. Ulikuwa unatakiwa uingie kule ukiwa umejitakasa, ukiwa huna makando kando. Sio sasa hivi mtu anaweza akafanya mambo ya ajabu na bado akaenda akahubiri na akafanya kitu. Mungu anataka watu wawe watakatifu. Kumbuka nimekuambia tunatembea na kichwa kinachosema unaposubiri majibu ya maombi yako, kaa kwenye wito Mungu aliokupa. Zekaria alifanya mwaka kwa mwaka. Na neno linasema yeye na mke wake walikuwa nani? Matasa, walikuwa hawana watoto au hawakuwa na mtoto. Makuhani walikuwa wakiingia kule patakatifu walikuwa wanafungiwa kamba mguuni. Inakuwa na vile vinjuga, niseme ni njuga au vikengele. Kwa hiyo inabaki huku, wanakuwa wameishikilia huku nje ya pazia. Kwa hiyo akienda kule kama wakisikia haichezi tena, labda ameenda vibaya, ameenda na moto wa kigeni kule akadondoka akafa, wanachofanya wanamvuta na ile mnyororo wanamtoa. Watu walikuwa waingii patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo nitaka kuonyesha kwamba kuhani Zekaria alikuwa anafanya zamu yake ya utumishi, ya kwenda kuomba upatanisho katika ya Israeli, kati ya Israeli na Mungu, ya kusogeza matatizo ya wana wa Israeli kwa Mungu. Alifanya kwa uaminifu kwa miaka mingi. Alifanya kwa uaminifu kama alivyofanya Hana binti Fanuel. Haleluya. Siku isiyo na jina, Mungu alikutana naye madhabahuni. Anapokutana naye hampi mtoto wa kawaida. Anamwambia utazaa mtoto. Huyu mtoto atatangulia mbele ya yule mwenye haki. Atarejesha mioyo ya wana kwa baba yao. Ni neno ambalo ili neno ukilisoma, nataka nikuonyeshe tu kwamba nguvu au mambo ya kuzingatia wakati unapomtumikia Mungu, ukiwa unasubiria pia majibu ya maombi yako. Kuna watu mmeomba muda mrefu hamjapokea majibu. Kuna watu mmestruggle na kustruggle, kama ni neno unasoma, kama ni maombi unafanya. Wengine mmeenda kwa watumishi wengi kabisa, lakini unaona ni kama vile majibu hayapo. Asubuhi ya leo nimetumwa na Mungu kukuambia kwamba endelea kutumika, endelea kusimama katika wito wako. Zekaria alisimama, Hana alisimama. Sasa nataka nione mambo ya kuzingatia au ya kufahamu. Kwanza, jambo la kwanza, Mungu anataka kila mtu amtumikie yeye kwenye eneo alilompa kutumika. Kila mtu Mungu anamtaka amtumikie kwa uaminifu kwenye eneo ulilopewa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 23:25. Neno lasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yao. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza na kusema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Hello. Na maji yako, nami nitaondoa ugonjwa kati yao. Sasa nimesema unaposubiri majibu yako kutoka kwa Mungu, kaa kwenye wito. Ukisoma hii Kutoka 23:25 nasema, nanyi mtamtumikia Mungu wenu, naye atakibarikia chakula na maji yako, naye ataondoa ugonjwa kati yako. Mungu hakuanza na lile neno la kusema naye Mungu atawabarikia chakula chenu na maji yenu, ataondoa ugonjwa ndipo mumtumikie. Hello. Hakusema Mungu atakupa fedha za kutosha, atakupa nyumba za kutosha, atakupa magari, atakupa watoto, atakupa mke, atakupa mume, ndipo umtumikie. Ameanza na statement hii, nawe utamtumikia Mungu wako, nawe utamtumikia Mungu wako, nanyi mtamtumikia Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Mungu wenu, ndipo atakapokibarikia chakula chako na maji yako, atakuondolea ugonjwa. Halo. Tatizo tulilonalo kanisa la leo, watu wengi wa leo, tunataka Mungu atubariki kwanza. Tunataka yale mambo ambayo ni ya kwetu kwanza, ndipo tuanze kumtumikia Mungu. Ndipo tuanze kumtumikia Mungu. Sikia mtu wa Mungu unanisikia asubuhi ya leo. Sikia mama, sikia baba, sikia kaka. Mungu ametuumba, primary focus ya kwake ni sisi tumtumikie, ni sisi tumwabudu. Kandarabashakataya. Utumishi wako ni ibada mbele za Bwana. Kazi Mungu aliyokupa anaitaka iwe ibada mbele zake. Biashara Mungu aliyokupa anataka iwe ni ibada mbele zake. Sikia, kuhani Zekaria alikuwa ni kuhani, lakini the way alivyotumika ilikuwa ni ibada. Ilikuwa ni ibada. Na ndio maana alipotumika, kwa sababu sio Lydia anaongea, ni neno la Bwana. Nanyi mtamtumikia Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Oh, sikia, ni mara ngapi umeacha kumtumikia Mungu ukatafuta pesa kwanza, afu zile pesa zikaja zikageuka zikaanza kukutibu wewe. Oh, naongea na watu mambo magumu ya kimungu, lakini nataka Roho Mtakatifu achilie ufunuo kwenye mioyo yetu. Achilia, funua macho yetu na masikio yetu ya ndani tupate kuelewa na maandiko. Ni mara ngapi tumesumbua maisha yetu? Nimeona watu wengi walio struggle kutumika, kutafuta pesa za duniani, kutafuta mali za kidunia, na saa ingine kumweka Mungu kama ni kitu cha ziada. Ukisema Lydia unaongea vitu vigumu, nataka niongee vigumu ili vielewe. Jaribu kuchunguza. Watu wengi wamefanya maisha, wameweka kwanza kipaumbele ni kutafuta maisha ya dunia hii. At the end of the day, zile hela walizipata nyingi zimekuja kuwatibu mpaka wanaondoka ni kama vile wamefilisika. Oh, yeah. Naongea siri za ufalme. Anasema nanyi mtamtumikia Mungu wenu, atakibarikia chakula chako na maji yako, ataondoa ugonjwa kwako. Ninapomsubiri Mungu kwenye mambo ambayo yamkini amenisemesha maono makubwa, amenisemesha vitu vikubwa, ni lazima kwanza nisimame kwenye wito Mungu alioweka ndani yangu. Ni lazima nisimame kama Zekaria. Ni lazima nisimame kama Ana binti Fanuel, kuhakikisha kwamba cha Mungu kwanza ndo kinafanyika. Cha Mungu kwanza ndo kina kipaumbele. Vya kwangu vitakuja. Ngoja nikusomee. Hii ni Kumbukumbu la Torati 23:25. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako itatimia. Sikia pale juu amesema mtamtumikia Mungu naye atakibarikia chakula na maji yako. Nataka tuende taratibu hapo. Tuko tulivyo kulingana na vitu tunavyokula kimwili na kiroho. Uko ulivyo kulingana na unachokiingiza ndani. Ndio maana Yesu aliwaambia wale watu waliokuwa wanasema mbona wanafunzi hawanawi? Mbona wanafunzi sijui wanakula bila kufuata utaratibu? Yesu akamwambia kimtokacho mtu si najisi, kimwingiacho mtu si najisi, bali kimtokacho mtu ni ndio kinajisi. Akasema ndani ya moyo wa mtu kumejaa mawazo mazuri na mawazo mabaya. Sasa nilichokuwa nataka niseme nini? Nasema nanyi mtamtumikia Mungu atabarikia chakula. Chakula tunachokula kina uwezo wa kuleta afya katika miili yetu na kuleta magonjwa katika miili yetu. Maji unayokunywa yana uwezo wa kuleta uzima au uhai ndani yako. What can I say? Yanaweza yakaleta afya ndani yako au yakaleta magonjwa ndani yako. Okay, unasema Lydia, unasema nini? Kwa nimesafiri juzi wiki iliyopita, wakati tunarudi tulikuwa na waombaji wengine. Tukawa mtu mmoja ametoa taarifa akasema, jamani, hebu tuombe kwa sababu kuna wenzetu ambao tuliokuwa nao kwenye maombi wamepata shida.
Gari zima wanaharisha na wanaharisha, Yesu alisema wanaharisha. Lakini kuharisha ni matokeo ya kitu kilichoingia ndani yako, especially chakula au maji. Sio kama unanielewa. Sasa Mungu anasema kwamba tunapomtumikia hata vile vitu tunavyokula huwa anavibariki. Ndio maana hata kama vimenenewa mambo mabaya, wewe kama unamtumikia Mungu ukavitakasa, Mungu anavibariki, vinabadilishwa kwenye laana vinakuwa baraka. Unashangaa hauumwi. Anasema hapa chini, hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Sikia, Zekaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu. Alikuwa ni kuhani mwaminifu, yeye na mke wake Elizabeth walikuwa ni watu wenye haki mbele za Mungu, lakini walikuwa hawana mtoto, walikuwa wanatembea na roho ya utasa. Waliposimama kwenye maombi, waliposimama kwenye utumishi kwa kiwango kile cha kimungu, Mungu akalitimiza neno la Kutoka 23:26. Anasema hapata kuwa na tasa katika nchi yako, wala mwenye kuharibu mimba. Utasa, wakati tunaomba, tuliomba sema ile Isaya 54, anasema imba wewe uliye tasa. Anasema wewe usiyezaa, wewe usiye na utungu, maana watoto wako ni wengi kuliko yeye aliyeachwa na mumewe. Anasema ya kwamba utaenea kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kwa nini Mungu anasema hivi? Mungu anajaribu kukuambia kwamba hakuna utasa kwenye maisha yako, hakuna utasa kwenye kizazi chako, hakuna utasa kwenye biashara yako, hakuna utasa kwenye kazi yako, hakuna utasa kwenye huduma yako. Roho ya utasa haiwezi kuhimili presence ya Mungu. Roho ya utasa haiwezi kuhimili nguvu za Mungu kwa yule anayemtumikia Mungu. Oh, Zekaria na Elizabeth waliposimama mbele za Mungu kwa haki, Mungu akalitimiza lile neno ya kwamba hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Roho ya utasa kwa nini inasimama mbele ya malango yetu? Kuna saa tumejipa nafasi ya kwanza, Mungu tukampa nafasi ya pili au nafasi ya mwisho. Hello? Tumempa Mungu nafasi ya by the way. Anasema nitakibarikia chakula chako na maji yako, nitakuondolea ugonjwa. Alafu anasema hapata kuwa na mtu mwenye kuharibu mimba. Anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nimekwambia neno la Mungu ni kweli naamini. Nikisoma Biblia ninaona Mungu anasema aliwatunza wana wa Israeli jangwani miaka 40. Anasema miguu yao haikuvimba, wala viatu vyao havikuchakaa, wala nguo zao hazikuchakaa. 40 years. Mungu anajaribu kutuonyesha nini? Tunapokuwa na subira au tunapomtumikia Mungu kwa uaminifu na kusimama kwenye nafasi zetu, kuna baraka Mungu huwa anaiachilia. Oh, sikia, baraka ni kitu ambacho kinakubadilisha, kinakutofautisha. Mungu alimwambia Ibrahim, nitakufanya uwe baraka katika dunia na jamaa zote za dunia watajibarikia kupitia wewe Ibrahim. Acha kumwambia Mungu nipe hiki nipe hiki, mwambie Mungu ninaomba unifanye niwe baraka. Unapotumika mbele za Bwana, unaposimama kwenye wito wako, haijalishi una mahitaji kiasi gani mengi. Sikia, ngoja nikusomee mstari wa mmoja ambao Mungu alinisemesha kwa ukali sana mwaka 2015. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 neno linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu na haki yake. Haki yake, haki yake ni ipi? Kuna vigezo ambavyo vinatakiwa uvifikie ili ufalme wa Mungu udhihirike kwenye eneo au kwenye maisha yako au kwenye familia. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mnayoyatamani mtazidishiwa. Fanya connection na ile Kutoka 23, 25 na 26 niliyokusomea. Anasema nanyi mtamtumikia Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, ataondoa ugonjwa ndani yenu. Lakini anasema hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Anasema na siku zenu nitazitimiza. Haleluya. Unaweza ukaomba sana ukakataa roho za mauti, Ukapiga zile roho za mauti kila siku kwenye maombi yako. Lakini usipofika level ya kumtumikia Mungu, ya katika kazi yako ukampa Mungu first priority, kwamba hii kazi naifanya kama ibada. Ngoja kwanza. Yohana 4:24. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mstari ule wa 23 nataka ni usome huo kwanza. Anasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ni nini nataka ukione mtu wa Mungu na initazama na kunisikiliza? Mungu anatafuta waabuduo halisi. Afu anasema anawatafuta waabuduo halisi kwa sababu yeye ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ibada, watu wanachanganya ibada kwamba ni lazima ile nimeenda kanisani nikatoa sadaka nikaomba nikatoka. Lakini nataka nikuambie maisha yako katika ujumla wake, maisha yangu katika ujumla wake yanatakiwa kuwa ibada. Yanatakiwa yawe ni maisha yanayomuonyesha Mungu. Watoto wa mjini wakwambia mubashara. Yaani mtu akiniona Lydia, akikuona dada, asiwe na doubt kwamba huyu ni yuko upande gani. Ajue yuko huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Maisha yako ni ibada. Kwa hiyo anaposema bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Lakini anaposema kwamba na utamtumikia Mungu wako ili, anasema ndipo atakapokibariki chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Atazitimiza siku zetu. Ni kwa sababu kwenye kila eneo Mungu anataka aonekane. Kazini kwako Mungu anataka aonekane. Kwenye ndoa yako Mungu anataka aonekane. Ni kuna siku nilikwambia kwenye somo nafikiri lililopita, nikakwambia umeweka juhudi gani kumtafuta Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. So umeweka juhudi gani? Nikakutolea mfano nikakwambia kuna watu analalamika, hii ndoa imenishinda, mimi niachane na huyu mke, niachane na huyu mume. Lakini nikakwambia umeweka juhudi gani? Ndoa yako ni ibada mbele za Bwana. Kwani unasema Lydia, unasema nini? Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ina maana kama inatakiwa iheshimiwe na watu wote, Mungu anataka aonekane kwenye ndoa yako. Mungu anataka watoto wako wawe ni ibada mbele zake. Kwenye kila eneo Mungu anataka apewe nafasi ya kwanza. Mungu anataka adhihirike kwenye maisha yetu. Haijalishi tumeomba vitu kwa muda mrefu kiasi gani, watu wa Mungu, wanawake kwa wanaume, lakini Mungu anataka kwanza mioyo yetu, maana anatafuta waabuduo halisi, watu ambao wakifika kwenye maofisi kabla hawajaanza kufanya kazi wanapiga magoti mbele za Bwana na kumwambia Bwana, here I am. Na hii ofisi ni yako, mkurugenzi ni wako, sijui manager ni wako, na mimi ni wako. Onekana ufalme wako Bwana uje kwenye hii ofisi. Nataka nikwambie, ukianza kuomba maombi aina hiyo, ukaanza kuiomba ile sala ya Bwana kila unapofika ofisini, ukasema Bwana, ufalme wako uje, jina lako likatukuzwe kwenye hiyo ofisi, mapenzi yako yakatimizwe. Nataka nikwambie yako mambo ya ajabu mno yatatendeka kwenye hiyo ofisi, na wewe utainuliwa tu. Kwa sababu gani? Watu wanautafuta Mungu katika vyumba vya siri. Mungu anakuja kuwainua katika hadhara, kwa sababu Yesu anasema ingia chumba chako cha ndani, oh, ukamlilie Mungu wako, naye baba yako aonaye sirini atakujaze. Oh, ukijazwa ukafurika, ukitoka nje, matokeo yataanza kuonekana. Matokeo yakionekana, nataka nikwambie Mungu hawezi kumficha mtu ambaye amesababisha ufalme wake ukadhihirika kwenye eneo fulani. Nataka nikuombe mtu wa Mungu asubuhi ya leo, umekuwa unaomba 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 juu ya jambo fulani. Wewe sio mtu wa kwanza. Wako wakina Zekaria waliomba kwa muda mrefu, lakini walichofanya cha tofauti na sisi, walisimama kwenye wito ambao Mungu Aliwapa kina Hana binti Fanuel, mume wake alipofariki, yamkini ule mama alikuwa analia, lakini Mungu akamwambia nataka ubebe maombi kwa miaka 84, umlilie Bwana kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, uhakikishe ya kwamba wale kina Herode ambao watainuka wakati Yesu anazaliwa wanafungwa mikono yao na hila zao zinazuiwa. Uhakikishe ya kwamba wote wanaotaka kumwangamiza Yesu wananyamazishwa kwa maombi yako. Akamwambia Hana binti Fanuel, oh, nimekuposition kwenye nafasi ya kumuita Mungu mpaka kile kitu kionekane. Oh, siku ya kesho tutamwangalia na Simeon. Ninachotaka ukione ni nini? Ni kwamba wakati Hana analia kwa habari ya ujane, Mungu akamwambia no, huu ujane nimeuleta uwe karibu na mimi. Anza kumlingana Bwana kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Oh, kwa kumlingana Bwana kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Hana, ninaenda kuliweka jina lako kwenye Biblia, halitakaa lifutike, kwa sababu ulisimama kwenye nafasi regardless ya matatizo uliokuwa unapitia, regardless of any ujane uliokuwa unapitia, lakini ulisimama kwenye nafasi. Sijui ni wangapi ambao mnapita kwenye mambo magumu, lakini umekaa umeanza kuwaza yale mambo magumu, umetoka kwenye nafasi. Usiondoke kwenye wito Mungu aliokupa, kwa sababu huo wito Mungu aliokupa ndio unaenda kukuachilia utukufu ambao utaachia alama katika hiki kizazi, utaachia alama katika familia yako, utaachia alama katika taifa lako, utaacha alama katika ofisi ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba ukisoma ile Isaya 54 ambayo tulisoma wakati tunaomba, huyu mama aliyekuwa tasa, Mungu anamwambia aimbe. Kuna kitu pale nataka uone kidogo tu. Anasema katika mstari ule wa, kuna kitu hapa nataka ukione. Mstari wa 3 anasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Kumbuka tumeomba sana iliombi asubuhi ya leo. Nikamwambia imba wewe uliye tasa, wewe ambaye unaona kuna vitu haviendi. Lakini Mungu nikakuletea hili somo, anakuambia kwamba subiri, wakati unasubiria majibu yako kaa kwenye wito. Kwa nini? Anasema kwamba haijalishi wewe hapo unapita kwenye changamoto, umemwomba Mungu jambo muda mrefu halijajibiwa, kaa kwenye wito kwa sababu utaenea upande wa kaskazini, mashariki, magharibi. Anasema na wazao wako. Sasa naomba unisikilize, wazao wako aina tofauti. Kwa mfano Hana binti Fanuel alikuwa ni mjane, lakini uzao wake, mazao ya kile alichokuwa anakifanya cha kuomba, alikuwa anaombea ujio wa Yesu, maandalizi ya Yesu kuja, kuzaliwa na kutumika na huduma yake. Mazao Hana ambao alikuwa anayaombea kwenye malango kwa miaka 84 yako mpaka leo. Ndio Yesu ambaye ametukomboa. Anasema utainua misingi ya vizazi vingi. Anasema wazao wako watamiliki. Si kama anasema mazao yako, wazao wako watawamiliki adui. Kwani Yesu hajamiliki mlango wa adui? Amemiliki. Lakini nani aliomba? Hana binti Fanuel. Si kama unaelewa dada. Si kama unaelewa mama. Yamkini Mungu amekupitisha hapo baba unanitazama, ili kile utakachokifanya kwa muda ule ambao upo kikaache alama duniani. Wengine mmepita kwenye changamoto ukafikiri huu ndio mwisho. No, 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 no. Nje ya hiyo changamoto Mungu anaenda kukufanya kuwa taifa. Ibrahim alipita kwenye changamoto ya utasa kwa muda mrefu, lakini ni baba wa imani. Mpaka leo tunaambiwa iko imani ya Ibrahim. Anasema alipomwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki yake. Tukitaka kujifunza masuala ya imani sasa hivi tunamwangalia Ibrahim. Kwa sababu gani? Alipokuwa anasubiri cha Bwana, aliendelea kumtumikia Mungu. Aliendelea kutoa sadaka. Tunaona alikuwa anaendelea kumjengea Mungu madhabahu. Kuna watu hata sadaka mnaacha kutoa, mnasema nimetoa sana sijaona majibu. Sikia, Mungu anakuja saa usiodhani. Mungu anakutembelea saa usiodhani. Zekaria alikaa muda mrefu anamtumikia Mungu kwa uaminifu, yeye na mke wake Elizabeth. Saa wasiodhani, saa asiyojua, Malaika Gabrieli alimletea taarifa, akamwambia Zekaria, now you are going to get a baby boy, a baby who will be distinguished from other baby boys. Anamwambia, sikia Zekaria, umekaa muda mrefu unanitumikia kwa uaminifu na Elizabeth mkeo, kuanzia sasa mnaenda kupata mtoto, na huyo mtoto atakuwa sio mtoto wa kawaida. Sikia, ni mtoto wa kinabii. Natamani nisome ili neno ili tumalize. Tulikuwa tumesoma Luka 1. Kuna kitu nataka ukione hapa, mtu wa Mungu. Zekaria anaambiwa na Bwana kuanzia ule mstari wa 5 pale nashuka chini 13, anasema lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele zake, mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo. Tuache hapo, atakuwa mkuu mbele za Bwana. Mstari wa 17 anasema, sorry, 16 na 17, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili za wenye haki na kumwelekea Bwana. Sasa tusome kitabu kile cha Malaki. Malaki mlango ule wa 4. Malaki mlango wa 4. Nataka tusome mstari ule wa 5. Anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuiogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, naomba upate pointi hapa kabla hatujafunga kipindi chetu. Nimesema unapokuwa unasubiri majibu ya maombi yako, usiondoke kwenye wito. Zekaria alipokaa kwenye wito, pamoja na kwamba alikuwa hajajibiwa kwa muda mrefu. Halo. Pamoja na kwamba alikuwa hajajibiwa kwa muda mrefu, alikaa kwenye wito yeye na mke wake. Hatuoni mahali Elizabeth akinungunika wala Zekaria. Neno linasema malaika alipomtokea alimwambia Zekaria, unaenda kuzaa mtoto. Sio mtoto, ni mtoto, mtoto wa kipekee. Mtoto ambaye atatangulia mbele za Bwana Yesu ili kuweza kuigeuza mioyo ya Israeli imgeukie Bwana. Mtoto ambaye alitabiriwa kwenye kitabu cha Malaki miaka 400 iliyopita. Kwa sababu kitabu cha Malaki na kitabu kile cha na ujio wa Yesu ni miaka 400. Sikia, Mungu alitafuta mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, aliyekaa kwenye zamu ipasavyo, ambaye hakulalamika kwa sababu Mungu amechelewa kumjibu. Akamtafuta mtu mmoja kuitimiza ahadi ambayo ilinenwa miaka 400 kinabii ya kwamba itatimizwa kwa ajili ya mtu mmoja aliyesimama kwenye position. Rabo shanda rama seke. Anamwambia huyu mtoto atageuza mioyo ya Israeli imgeukie Baba. Ukija ukisoma kitabu kile cha Yohana, inasema aliinuka mtu nyikani, anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ukisoma kwenye Malaki anasema kama ilivyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba atamtuma nabii katika roho ya Eliya awageuze watu. Yohana ni nabii aliyekuja kabla ya Yesu. Walipishana na miezi 6 tu. Kumbuka kwamba wakati Mariamu anaambiwa na malaika kwamba dada yako au binamu yako Elizabeth ana mimba, mimba ya Elizabeth ilikuwa miezi 6. Lakini Yohana aliletwa kuwa mtengenezaji. Wakati Yesu anaanza huduma na miaka 33, Yohana alishaanza huduma huku nyuma. Alikuwa anabatiza watu ubatizo wa maji. Wakati Yesu anakuja, Yohana anamwambia, sistahili kufungua kiatu chako. Nataka uone nini hapa? Mungu anaweza akakupitisha kwenye hali ya kusubiri kwa muda mrefu. Lakini kwenye Biblia nikisoma, solonga neno la Mungu ni kweli naamini. Watu waliopitishwa kwenye kusubiri kwa muda mrefu ni watu ambao walifanya mambo yasiyo ya kawaida. Walifanya mambo ya ajabu na kutisha. Sikia, Ibrahim alikaa kwenye ahadi kwa miaka 25 anaisubiri. Aliambiwa akiwa na miaka 75 utazaa mtoto mwanaume, nitafanya agano langu imara kupitia huyo mtoto. Alimpata yule mtoto akiwa na miaka 100.
Tunaona Yusufu alisemeshwa na Mungu akiwa na miaka 17. Alikaa kwa uaminifu kwa miaka 13, ndipo ahadi ya waziri mkuu ikatokea. Haleluya. Watu, Daudi alikaa miaka 15. Unapomsubiri Bwana, endelea kuwa mwaminifu, endelea kumtumikia, endelea kutafuta ufalme wake kuliko kitu chochote. Hayo mengine atayazidisha, atakubariki. Utasa upo kwetu. Sisi ni wana wa agano la Ibrahim. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Roho za utasa hazitembei na sisi. Umaskini, mauti hazipo na sisi. Oh, we need to stand firmly before the Lord ili tuweze kupokea vile ambavyo Mungu amekusudia vije na ile package ya baraka za Ibrahim. Natamani tuende mbele za Bwana. Kama unasikia ndani yako umekata tamaa, umeomba kwa muda mrefu, au unaona kama unapita kwenye roho ya mkwamo kwa muda mrefu, natamani uende mbele za Bwana umwambie Bwana, sawa sawa na ile Zaburi ya 23 anasema hunihuisha nafsi yangu. Aihuishe nafsi yako. Utoke kwenye kuinama uanze kutembea, usimame uanze kutembea. Amen. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa ni Mungu unayesema nasi, ni Mungu unayetupenda, tena unatupenda upeo. Na kutukuza kwa ajili ya kila mmoja ulimpa asubuhi ya leo kusikiliza neno lako la uzima. Baba, asante kwa kuwa unatenda kuliko tunavyoomba na tunavyowaza. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanawake kwa wanaume ambao umewapa kibali asubuhi ya leo Bwana kusikiza neno. Wako walioanza kuchoka, wako waliokata tamaa kulingana na mapito mbalimbali waliopita kwenye maisha yao. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja. Ninaomba umguse kwa mkono wako wenye nguvu. Ninaomba Bwana ukahuishe nafsi zilizozimia. Ninaomba ukahuishe mioyo iliyokufa ganzi, mioyo ambayo imeshaumizwa vya kutosha. Bwana, imefika mahali imekata tamaa. Ninaomba uhuishe nafsi zetu, huisha mioyo yetu kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Asiwepo hata mmoja Bwana ambaye amesikiliza neno hili na atakayelisikiliza atakayebaki kama alivyo. Baba, ile roho ya kukata tamaa, roho ya mkwamo iondoke kwa watu wako. Tuanze kusimama na kutembea kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo roho za mkwamo nazikataa kwa damu ya Yesu. Roho za uzito kumtumikia Mungu nazipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazisambaratisha Bwana, naziseta kuzimu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa kibali chako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunatamka baraka katika siku ya leo popote tutakapokuwa. Baba, ukawe pamoja nasi, ukabariki kuingia kwetu na kutoka kwetu. Bariki mama yule, bariki baba yule, bariki kaka yule na dada yule Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapoenda kutuma sadaka zetu, unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. 0758 940 388. Hiyo ni namba ya Vodacom M-Pesa. Na namba ya nyingine ni 0714 60 72 42. 0714 60 72 42. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Majina yanayotokea pale ni Lydia Joshua Mcharo. Basi kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza kile kitufe cha kengele pale ili kila tunapoingiza vipindi au tunapokuwa hewani uweze kupata notification, uweze kusikiliza.